Sara Bakalalwa, karibu. Kituo cha kulelea watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu cha Softlight Child Care kilichopo mtaa wa Mgudeni, kata ya Lugobe, manispaa ya Morogoro, kimeomba serikali na wadau mbalimbali kuunga mkono jitihada wanazofanya katika kuhudumia kundi hilo kutokana na mahitaji mbalimbali walionayo ikiwemo chakula, mavazi, bima za afya pamoja na mahitaji ya shule. Mwandishi wetu Sifuni Mshana anazungumza na walezi wa kituo hicho.
Asante studio zetu zilizoko pale Mikocheni Dar es Salaam, ambapo hapa ni Morogoro, lakini tuko na mdau wa elimu ambaye atatuambia kwamba kulikoni hapa na kilichojiri nini, na ili kuweza kufahamu kwamba je, masuala mazima ya kuhusu watoto yatima, lakini pia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu ni yepi? Karibu. Ya, labda tufahamu sasa unaposema kwamba ni mlezi wa watoto, hebu tunataka tufahamu watoto hawa kulikoni, lakini je, uliwapatapataje, lakini je, ni kwa nini hasa kwa kipindi hiki? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Watoto hawa ninaposema malezi ama kuwalea, kwa maana malezi ni katika kuwalea kiroho, lakini kuwalea kuhusiana na masuala ya chakula, lakini elimu, lakini na malezi yote kwa ujumla, malezi bora ili kumwandaa mtoto aje awe mtu mwema ama mzalendo katika taifa lake. Nawapata katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni afisa ustawi wa kata, kuna afisa ustawi wa wilaya ambao ndio wao wakipata watoto kutoka katika mazingira magumu ama watoto yatima hutuletea katika vituo vyetu. Lakini kundi lingine tunapata kupitia viongozi wa dini, viongozi wa serikali za mitaa ndo ambao wanatupa taarifa kuhusiana na watoto ambao wanapitia changamoto za malezi huko walipo, aidha kwa kupoteza wazazi ama kwa kupitia mazingira magumu, kufanyiwa vitendo vya ukatili na kadhalika. Hapa mahali unapopaona hapa, ndugu mtangazaji, ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo si kana kwamba nilipata cha ziada ili niwasaidie, hapana, ni nafsi yangu, lakini pia maamrisho ya dini katika vitabu vyote, Biblia na Qur'ani, vimetuamrisha tuwalee watoto yatima, lakini pia tuwalee maskini. Hiyo ni amri na wala sio ombi.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia, tumekwisha kuongea na mwenye kituo hiki ambacho amewiwa au ameguswa kuweza kuwahudumia watoto kama hao, lakini hapa sasa hivi tayari tuko na afisa ustawi ambaye yuko katika kituo hiki, atatuambia yanayoendelea hapa na yaliyojiri na hata kuweza kutoa niite ushauri.
Ninaisii jamii iwalee watoto katika misingi iliyo bora, lakini pia isisite kusaidia vituo kama hivi. Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana, sana ya watoto wa mitaani. Sisi tulikuwa tumetarget watoto watano, lakini kwa sasa tuna watoto 60, ambapo tu makaoni tunalea watoto 35 na wengine wanalelewa kama nyumbani. Kwa sababu wazazi wengi wamekuwa wakiwaacha watoto wakizurura tu mitaani, lakini pia kumekuwa na kasumba ya watu kusema kwamba okay, anatelekeza mtoto kwa bibi, shangazi au mjomba bila kuangalia kwamba mtoto yule anapata mahitaji bora. Kwa hiyo naiomba jamii ijitahidi ilee watoto, ihudumie watoto katika misingi, lakini pia vijana tujiandae kabla hatujafanya maamuzi ya kuleta watoto duniani.
Kama kituo kuna changamoto mbalimbali ambazo tunapitia. Kwa mfano, kuna watoto wadogo na aliyelika ambao kuanzia chekechea, primary hadi secondary. Sasa kuna changamoto mbalimbali kuanzia kwa hawa wadogo wadogo, kwa mfano malazi, mavazi, vifaa vya usafi. Sisi kama sisi hapa hatuwezi, changamoto hiyo ni mojawapo. Changamoto nyingine ni vifaa vya shuleni. Basi naomba serikali kama serikali, taasisi binafsi na watu, mtu yote atakayewiwa aje kutembelea, aje kutuona, achote kitu ili kusaidia watu hawa waendelee na mahitaji, wapate mahitaji yote wanayohitaji.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoshuhudia ni watoto hawa ambao wanalelewa katika kituo hiki, na niseme tu kwamba nikurudishe katika studio zetu zilizoko pale Mikocheni jijini Dar es Salaam, na mimi ni Sifuni Mshana.
Asante Sifuni. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha Art and Lifestyle kitakuja hivi punde.
Meza Huru, kipindi kinachozungumzia masuala.